Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alihutubia watu wa Irani katika video mpya ambayo aliichapisha kwenye mtandao wa Twitter ambayo imezingatia kuangamizwa kwa Israel. Bwana Netanyahu anadai katika video hiyo kwamba shambulio la hivi punde la kombora la Irani dhidi ya nchi hiyo liligharimu serikali ya Irani dola bilioni 2.5, ingawa video haitoi maelezo ya kina kuhusu jinsi takwimu hizi zilivyohesabiwa. Kwa kuwasilisha takwimu hizi, anawashutumu watawala wa Irani kwa kuhangaishwa na uharibifu wa Israel badala ya kutumia rasilimali hizi katika afya, elimu na maendeleo. Bwana Netanyahu anaendelea kusema kwamba ikiwa Irani itaishambulia tena Israel, matokeo yatakuwa kupooza kwa uchumi wa Irani. Likiangazia matamshi ya Bwana Netanyahu, gazeti la The Times la Israel liliandika kwamba tafsiri moja ya sehemu hii ya hotuba ya waziri mkuu wa Israel inaweza kuwa kwamba anasema katika kujibu mashambulizi mengine ya Irani, Israel itajaribu kutoa pigo kubwa kwa uchumi wa Irani. Hata hivyo, inaonekana kwamba kauli ya waziri mkuu wa Israel ambaye alituma ujumbe kwa watu wa Irani katika video kama hiyo muda si mrefu uliopita zimejikita katika gharama kubwa za silaha na makabiliano ya kijeshi ya moja kwa moja yanayofanywa na serikali nchini humo. Wakati hali ya uchumi ya kimaisha nchini Irani si ya kuridhisha miongoni mwa watu wake, kauli za Benjamin Netanyahu kuhusu gharama za mivutano ya hivi karibuni ya kijeshi kati ya Israel na Irani zimetajwa, huku wakosoaji wa serikali ndani ya Israel wakizungumzia gharama kubwa zisizokuwa na kifani za vita vya Gaza na Lebanon kwa nchi hiyo. "Tuko katika vita virefu na vya gharama kubwa zaidi katika historia ya Israel," waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich alisema mwaka jana, akiongeza kuwa hatua za kijeshi zinaweza kugharimu shekeli bilioni 200 hadi 250 kati ya dola bilioni 54 na 68.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.